Habari msikilizaji, karibu katika sehemu ya 9 ya simulizi yako iitwayo Gamboshi. Simulizi iliyoandikwa na Anatori Clemens. Anatori Clemens anapatikana kwa nambari 0755 2677 00 na kusimuliwa kwako nami Abra Tuesday. Ninapatikana kwa WhatsApp nambari 0679 40 40 24. Ndiyo, ni Gamboshi. Gamboshi katika sehemu ya 9. Lakini kabla tujikumbushe katika sehemu ya 8. Hatua niliyokuwa nimeipanga ni kuonana naye uso kwa uso. Ilikuwa mishare ya asubuhi. Nilijiandaa vya kutosha kwa ajili ya kuonana na mchungaji. Nikiwa na mkoba wangu, nilienda moja kwa moja kwenye ofisi ya mchungaji. Kabla hujafika kwenye ofisi ya mchungaji lazima upite mapokezi kwanza. Basi nilimkuta dada mmoja na kumuuliza kama mchungaji nimemkuta. Aliniambia yupo na kuniuliza kama nina ahadi naye. Nilimjibu hapana. Alichukua simu ya mezani na kumpigia mchungaji. Mchungaji alisema twende wote ofisini kwake, maana mimi nilikuwa mgeni. Tulipoingia ofisini kwa mchungaji, mchungaji alisimama ghafla kutoka kwenye kiti alichokuwa amekalia na kuita jina, Esther, Esther. Dada wa mapokezi aliniuliza kama ninaitwa Esther. Nilimjibu hapana, na mchungaji aliduaa sana mpaka akaanguka chini akazimia. Naam, na sasa tuendelee katika sehemu ya 9. Pia na sisi tukiwa katika hali ya sintofahamu tulibaki tukishangaa kilichomkuta mchungaji. Dada alitoka nje kumuita mwinjilisti aliyekuwa ofisini tofauti na ya mchungaji. Dada alipotoka nje, nilibaki mimi na mchungaji ambaye alikuwa amepoteza fahamu. Nilijifikiria kuwa huu ni muda mwafaka wa kuweza kufanya kazi iliyonileta. Haraka haraka nilifungua mkoba wangu na kuchukua baadhi ya dawa tunazotumia kwa ajili ya kupoteza uhai wa mtu. Juu ya meza yake kulikuwa na glasi. Niliichukua nikamimina maji ndani yake na dawa nikatia ndani. Glasi iliyo na maji pamoja na dawa niliichukua na kuelekea kwa mchungaji ili kumnywesha. Glasi nilipoisogeza karibu na mdomo, sauti ilisikika ikisema, "Mwanangu, mwanangu, sijakuleta duniani kwa kazi hiyo."
Duniani kwa kazi hiyo.
Nilisita kidogo tena kwa mshangao. Kimoyomoyo nilijisemea, potelea mbali, liwalo na liwe. Kwa mara ya pili nilishika glasi, lakini kila niliposogeza mdomoni mwa mchungaji, mkono wangu na mwili, sehemu zote nilihisi kama nimepigwa na shoti ya umeme, na nguvu niliishiwa na kupoteza fahamu. Baada ya muda nilipata fahamu nikiwa ndani ya kanisa, nikiwa nimezungukwa na watu wengi sana, pia nikiwa nimerudia jinsia yangu ya kiume na nywele zangu ndefu kupita kiasi, nikiwa na akili zangu timamu. Mchungaji aliniuliza, unaitwa nani? Nilimjibu naitwa Kazinduki. Mchungaji aliniita Kazinduki. Niliweza kuitika. Kipindi hicho chote nilikuwa kama nilivyozaliwa, lakini Wasamaria wema walinipa nguo zao na kuweza kujifunika sehemu zinazohusika. Mchungaji alinichukua na kunipeleka mpaka nyumbani kwake. Mchungaji aliniuliza, kijana, vipi, unajisikiaje? Nilimjibu najisikia vizuri. Tulikuwa tunaongea kwa Kihaya. Nilimwambia mchungaji, unakumbuka siku uliotekwa ndani ya boti na wenzio wote walikufa? Mchungaji alionekana kushituka kidogo kwa mshangao na kusema, ndiyo nakumbuka sana. Mchungaji alinikatiza kidogo na kuniambia, twende kanisani ukatoe kama ushuhuda ili na wengine waweze kuokoka kupitia kwako. Kanisa lilikuwa na watu wengi sana. Niliwekwa mbele ya waumini niweze kutoa ushuhuda. Kwa kweli nilijiamini sana. Nilianza kwa jina na mkoa niliotoka pamoja na maisha niliyoyapitia. Kuanzia Gamboshi sehemu ya kwanza hadi hapa, yote niliieleza kama ushuhuda. Pia na sababu iliyopelekea kumuua mchungaji nilieleza kama nilivyokwisha eleza tangu mwanzo. Mchungaji alininunulia nguo mpya na kunipeleka saluni. Alipomaliza hayo yote, alinipeleka katika ushirika wa jimbo. Aliwaeleza yote yaliyojiri, pia na mimi waliniita na kunihoji baadhi ya maswali na niliyajibu kwa ufasaha. Walipomaliza kunihoji, waliniuliza ni kitu gani ningefanya. Niliwaambia nataka kurudi nyumbani ili niendelee na shule. Mchungaji aliniuliza, unaenda shule ya sekondari au msingi? Wakati huo nilionekana mtu mzima mwenye umri wa miaka 28. Nilisema nataka kwenda sekondari. Hivyo mchungaji alianza harakati za kunipeleka shule. Siku ya Jumatatu nilipelekwa shule ya sekondari Iruya, lakini cha kusikitisha nilikutwa sina sifa ya kuendelea na masomo ya sekondari kwa sababu sikumaliza elimu ya msingi. Pia sikujua vizuri kusoma na kuandika. Niliomba kurudishwa nyumbani Shinyanga kwa sababu wazazi wangu walikuwa huko. Baba mmoja alikuwa ni mwalimu pale shule ya sekondari Iruya. Alinitambua vyema. Alikuja na kuanza kuniuliza maswali kuhusu wazazi wangu. Nilimjibu vizuri. Hivyo aliwatambua wazazi wangu na kuniambia, wewe ni mwanaukoo wetu, pole sana Kazinduki kwa matatizo haya. Nami nilimjibu asante. Aliwapigia simu watu wa nyumbani na kuwajuza yote. Wote walishtushwa kwa jambo hilo. Baba huyo alipanga safari ya kunipeleka nyumbani kwetu nilipozaliwa Kielima Ishunju, lakini safari haikufanikiwa baada ya kupigiwa simu kuwa mama amekufa kwa presha baada ya kupata taarifa kuhusu mimi. Hivyo tulipanga safari mara moja ya kwenda Shinyanga. Nilipofika nyumbani Shinyanga, kila mtu alikuwa ananikimbia na kusema, una miaka 4.5 umekufa leo, iweje urudi tena ukiwa hai? Tulifanya mazishi ya mama yangu. Baada ya msiba, walinilazimisha kunipeleka kwa waganga wa kienyeji, lakini nilikataa na kuwaambia na muamini Mungu wangu, ndiyo maana kanifanya niwe hapa. Siku ya Jumapili nilienda kanisani kutoa ushuhuda. Watu wengi sana waliokoka na kuamini kuwa Mungu yupo. Siku moja niliweza kupata kitabu cha Ndoto na Mafanikio kilichoandikwa na ndugu Anatori Clemens. Ni kitabu kilichobadilisha mtazamo wangu. Hivyo nami nilianza jitihada ya kumtafuta mwandishi huyu ambaye alijitambulisha kwa majina yake kama Anatori Katunzi Clemens, na kazi yake ni mwalimu, mwandishi, mjasiriamali na mhamasishaji. Pia alijitambulisha uzawa wake. Hivyo nilimtambua kuwa ni mtu muhimu kwangu anayetoka karibu sana na mazingira ya ukoo wangu. Nilimuomba anifanyie kazi hii ya uandishi wa historia yangu ya kweli ya maisha ya kuzimu, na ikiwezekana akitolee kitabu. Ninamshukuru Mungu kwa sasa. Kazi yangu ni kueneza Injili. Someni Mhubiri 12 mstari wa kwanza. Asanteni wote waliokuwa na mimi tangu mwanzo wa simulizi hii, na Mungu awabariki. Naam, huo ndio mwisho kabisa wa simulizi hii yako nzuri. Ni simulizi ya kweli iliyomtokea kijana Kazinduki. Simulizi hii iliandikwa na Anatori Clemens, ilisimuliwa kwako nami Abra Tuesday. Kwa maoni na ushauri unaweza kunipata kupitia WhatsApp nambari 0679 40 40 24. Asante na kwaheri.